Tumekuwa na operation Maliza Uhalifu upande wa Samburu East, na hiyo operation ambayo imeendelea kule Samburu East ilifanyika katika kijiji cha Seronga Village, na ilianza saa 9 asubuhi, na wakati ilianza saa 9 asubuhi ilianza kwa amani kubwa sana. Wale askari ambao walitumwa na serikali upande ule walitumia diplomacy, wakaongea na wenyeji wa kijiji hicho, na wazee wakajitolea kwenda kuonyesha pahali mifuko ya wizi zilikuwemo. Na wakati walifanya hivyo, waliweza kupata ng'ombe 18 kule, na wakaanza kutembeza ng'ombe kuleta pahali lori ilikuweko, na katikati hapo kukatokea mapigano kati ya wahalifu Morans ambao walikuwa wamejihami na bunduki na silaha zingine, wakapigana na wakati wa mapigano ng'ombe zingine tatu zikaweza kutoroka, na sasa hivi tunapeana ng'ombe 15 kwa watu wa Meru. Na katika hizo mapigano askari waliweza kupata bunduki moja aina ya AK47 na risasi 23, na kuna simu tatu aina ya Tecno ambazo zilipatikana hapo pahali kulikuwa na vita, na hizo vitu vyote zimechukuliwa na polisi ili iweze kusaidia kwa uchunguzi, iweze kujulikana ni za nani. Bunduki ambayo tuliweza kupata upande ule ni ndio hili iko mbele yetu hapa, AK47 ndio hii iko mbele yetu, na magazine ndio hii iko na risasi 23, na hizi risasi ambazo ziko ndani sio yetu ya Kenya, zimetoka nchi ya Ethiopia na kuna zingine ambazo zimetoka kutoka kwa BATUK, yani British Army Training Unit in Kenya. Na simu ambazo tuliweza kupata ndio hizi tatu, ni Tecno zote na ni za hao wahalifu. So nataka niseme kwamba Operation Maliza Uhalifu itaendelea katika upande wa Samburu, Laikipia na Isiolo kwa muda. Tumerecover ni hizi ziko kwa lori, juu ya lori, na tumeamua kwamba hatutatoa kwa lori mpaka zifike kwao kule Tigania East. Ng'ombe zote ambazo zimepatikana hapo ni za Tigania East, na mwenyewe ndio huyo ambaye ni chief
Chini ya Chief Mwenda, chini ya Chief Mwenda, Ngaremara location,
Senior Chief Mwenda, Ngaremara location, Tigania East.
Tigania East.
Na ng'ombe zingine ni za Rukunga ambaye alikuwa Rukunga, kumbe ako hapa, songa hapa mbele, ambaye alikuwa mkuu wa polisi katika kaunti na, lakini sasa hivi amestaafu. So tumefanikiwa kupata ng'ombe zake za kwanza siku ya leo, na tunashukuru Mungu sana. Tunataka ng'ombe zote ambazo zimeibiwa ziweze kurejeshwa, na tunaomba tena wananchi, kama kuna mtu ako na ng'ombe za wizi aweze kurudishwa kwa maofisa wa usalama, Sereolipi Police Station, Wamba Police Station pamoja na Archers Post Police Station ili siweze kurudishwa kwa wenyewe bila mapigano.